Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe limeendelea na mapambano dhidi ya uhalifu wa makosa yote ikiwemo makosa ya ukatili dhidi ya watoto na wanawake. Hivi karibuni Jeshi la Polisi limemkamata Bwana Oswald Andenekise Mwanyabole ambaye yeye anatuhumiwa kwa makosa ya ukatili dhidi ya watoto watatu. Na habari yenyewe ni kwamba mnamo tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka huu majira ya saa 11 jioni katika kituo cha polisi Mlowo wilaya ya Mbozi mkoa huu wa Songwe ilitolewa taarifa ya vitendo vya ukatili ambako jumla ya watoto watatu walikuwa wakilalamika kufanyiwa ukatili, na hizi taarifa walianza kuzitoa kwa mwalimu wao katika shule ya msingi, ambapo kwa nyakati walisema kwa nyakati tofauti mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Oswald Andelikise Mwanyabole kama ambavyo nimetaja, yeye ana umri wa miaka 37, ni mkulima mkazi wa kijiji cha Senjele kwenye kata ya Senjele wilaya ya Mbozi. Amekuwa akiwafanyia ukatili watoto wao pale wanapokuwa wamefika nyumbani kwake yeye au watoto watatu pamoja na wengine ambao bado tunaendelea kufanya uchunguzi. Kwa wakati huu polisi baada ya kupata taarifa hizo tulifanikiwa kumkamata na kumhoji, na watoto na wenyewe wamefanyiwa uchunguzi wa kitabibu na upelelezi wa shauri hili uko ukingoni, na baada ya muda mshtakiwa huyo atafikishwa mahakamani.
Lakini kupitia siku baraza tumekuwa tukiwahamasisha watoto waweze kusema kama wanafanyiwa vitendo vya ukatili, iwe ni nyumbani, iwe ni shuleni, waweze kuwa wawazi, wasikae na vitu rohoni. Hili ni tukio la pili. Tukio la kwanza lilitokea wakati wa likizo ya COVID-19. Ilitokea watoto wakiwa likizo, walivyorudi shule, na hapo ilijitokeza hivyo, utoro kazidi kufuatilia, ikaonekana watoto hawa wanafanyiwa vitendo vya ukatili vya aina hiyo. Kwa background ya mtoto unaweza kubaini mambo kama hayo. Kwa nini anashinda shuleni? Kwa nini mahudhurio yake hayafai? Kwa nini uwezo wake darasani unashuka siku hadi siku? Inapelekea uchunguzi huo kugundua kwamba kumbe anafanyiwa vitendo ambavyo sio sahihi. Tamani sana sheria ichukue mkondo wake pale inapothibitika ukweli wa jambo, watuhumiwa hawa wachukuliwe hatua stahiki kulingana na makosa waliotenda.
Kipindi kuisha mida ya saa 5 nikabaki naye yule mtoto, nikakaa naye. Nikampa maneno matamu kama mwalimu, najua ni namna gani ambavyo naweza nikaongea na mtoto. Kweli mtoto akaanza kuniambia, mimi huwa nashikwa makalio na mtu fulani, baba fulani. Nikamwambia anaitwa nani jina? Akasema naitwa fulani. Anaishi wapi? Sehemu fulani. Ni nani kwako? Akasema ni jirani. Basi nilivyopata hapo hiyo taarifa, yule mtoto akanieleza kwa undani na kwa marefu sana. Nikamwambia mtu mwingine ambaye huwa mnacheza naye pale nani, akanitajia. Siku ya Ijumaa nikamshirikisha mkuu wangu wa shule, akasema basi naomba ulifuatilie mpaka jioni, tutajua nini cha kufanya. Muda wa kazi ukawa umeisha, nikaelekea nyumbani. Siku ya Jumatatu ndio ikawa ni issue yangu ya kwanza kuifuatilia. Nikamwambia mkuu wa shule nilipokuwa nimefikia jana, nikampa mrejesho ule. Nilipokuwa nimefikia, ikabidi niende kumtafuta mtoto wa yule mtuhumiwa. Nikamwambia hebu naomba niorozeshee watoto ambao huwa wanakuja kucheza na wewe kwenu. Mtoto mwingine, watoto kama wanne. Nilivyowachukua hapa nikapeleka tena mrejesho. Bahati nzuri mratibu wetu wa shule akawa amefika, tukamshirikisha. Hivyo mshirikisha ndo akaamua akasema tufanyeje hawa watoto? Nikasema ambaye nimemchunguza na ana viashiria vyote vya kubakwa ni mmoja, ila hao wengine twende nao kwa sababu wametajwa huwa wanacheza mazingira yale, kwa sababu siko nao darasani, kwa hiyo sio mwalimu wao. Na nilipojaribu kuwahoji hawakufunguka kwa sababu sio wa kwangu, siwalei mimi, ni walimu wengine. Tulipoenda nao zahanati, daktari akabainisha watoto wale wote wameingiliwa, ndipo taratibu zingine za kisheria tulipoamua kuzichukua.
Baada ya kubaini na taarifa kuzipata, binafsi nilishiriki kuhakikisha kwanza hawa watoto wanapimwa afya zao. Kwa taarifa za kitaalamu za awali hawajapata maambukizi, tunashukuru, lakini wameingiliwa, wameharibikiwa via vyao vya uzazi. Jambo ambalo sisi kama idara ya elimu kata tumelibeba ni kuhakikisha hawa watoto wanakuwa salama wakati wote.
Ndio, watoto walipokelewa, watoto watatu kutoka Senjele. Ndio. Baada ya hapo sisi tuliwafanyia vipimo. Baada ya kuwafanyia vipimo Tuliwakabidhi kwa sababu tunafuata mwongozo wa zile PF3 kutoka kituo cha polisi. Waliofika zile tulifuata PF3 na tutaka nini, tukafanya. Baada ya hapo tukarudishia zile PF3 kwa ajili ya kurudisha kituo cha polisi.
Kwa kweli hili tukio limetushangaza sana. Kwa kweli nilivyosikia nilikuta moyo wangu umeumia, yani umeumia sana. Hapana, kwa kitendo hicho alichokifanya kinasikitisha. Kwa hiyo tunashukuru huyu mtu alivyo nani, mlivyomkamata, mlivyomweka huko. Kwa sijui mtatusaidiaje wenyewe. Mioyo yetu iliuma sana, tulivunjika hata mioyo pia wengine. Japokuwa kila mtu alikuwa ananena lolote lile, lakini tukasema basi imetokea. Kwa kweli tumeumia. Na tunawashukuru sana walimu. Mungu atawalipa kwa pale penye wamepambana mpaka walipofikia. Tunawashukuru sana.